Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na leo tunaangazia mlango wa 43. Kichwa chake cha habari kinasema talabu Quraishin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma sabihat Quraishun tilka lailata, zama Makuraishi walipopambazukiwa, walipofika asubuhi ya usiku hule, walam tajidi fi baiti rasuli sallallahu alaihi wasallam illa ibn ammihi aliyan ishtadda hanaquhum, na wakakuta ndani ya nyumba hakuna isipokuwa ni Ali tu. Basi hasira zao zilizidi hasira zao. Fa arsalu shubanahum bisuyufi wal asi, wakawatuma vijana wao wakiwa na mapanga pamoja na fimbo. Tabahasu anir rasuli sallallahu alaihi wasallam fi kulli jihatin, wakimtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila upande. Wakad ja'alu liman yatihim bihi, na wakajalia wakaweka kwa yule ambaye atamleta Mtume, au yadulluhum alaihi, au atakayewajulisha, mi'ata naqatin jaizatan, wakaweka zawadi ya ngamia 100 kwa ambaye atamleta Mtume au atakayewajulisha Makuraishi kuwa yuko mahala fulani, watampa zawadi ya ngamia 100. Wakad wasalu fil bahthi anhu ila al-ghar, na vijana hawa walifika katika kumtafuta Mtume mpaka katika pango lile ambalo Mtume amejificha pale na sahaba wake Abubakar. Bihaithu, kwa hali ambayo lau nadhara ahaduhum fihi, lau mmoja wao angetazama ndani ya pango lile, la raa rasula sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, angemuona Mtume na sahaba wake. Waraahum Abubakar fabaka, basi Abubakari akawaona vijana wale akalia Abubakari. Faqala lahu rasul, Mtume akamwambia Abubakari, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike kwani Allah yuko pamoja nasi. Fa ama Allahu absara almushrikin, basi Allah akayatia upofu macho ya washirikina wale, warajau khaibin, na wakarudi patupu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.